I
I, Ahmed Ali Muktar,
do swear that
do swear that
I shall always
I shall always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya in the office of the Governor
and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Wajir County,
of Wajir County, that I shall diligently
that I shall diligently
discharge my duties
discharge my duties
and perform my functions
and perform my functions in the said office
in the said office to the best of my judgment,
to the best of my judgment,
that I shall do justice to all.
that I shall do justice to all, so help me God.
So help me God.
Naibu gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Ali anatoa usukani baada ya maseneti kupiga kura ya kumbandua na kuafiki uamuzi wa bunge la kaunti ya Wajir kumwondoa gavana Mohamed Abdi mamlakani kwa tuhuma ya utumizi mbaya wa mamlaka.
It gives me great pleasure to have you all this afternoon in my inauguration as the third governor of Wajir County. From the onset, I sincerely thank you for finding time to attend this very critical inauguration ceremony that is expected to be a turning point for service delivery to the people of Wajir County. Distinguished guests, I'm aware the heavy responsibilities bestowed on my shoulders that call for total dedication and commitment to the tenets of good leadership as encapsulated in Chapter 6 of the Leadership and Integrity.
Jaji wa Mahakama Kuu Macross Amos aliongoza hafla hiyo na kuapisha naibu gavana Ahmed Ali kwa gavana watatu wa kaunti ya Wajir. Gavana huyo ameahidi wakazi wa Wajir kuwa ataimarisha sekta ya afya, elimu na kilimo. Amesema atazuru hospitali kuu na viongozi wengine na kutatua shida na kuimarisha sekta ya afya.
He is facing some challenges, especially in the health sector. There was a recent strike that paralyzed the services attributed to poor working conditions, a situation that we shall address going forward. I envisage to meet the health union officials and the management of the department this afternoon, inshallah, so as to identify the outstanding issues with a view to addressing them.
Viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan na seneta wa Wajir Abdullahi Ali, na wawakilishi wadi na viongozi wa dini wameshauri wakazi wa Wajir kudumisha amani na umoja.
Yule alikuwako ni ndugu yetu, yule anakuja ni ndugu yetu. Tunataka tuheshimiane watu yote Wajir, na kila mtu akuwe na huruma kwa mwenzake na kwa ndugu zake. Tafadhalini nawaomba kwa inaitwa nini? Kwa upole, kwa upole, tafadhalini sana. So nawaomba, waxaan idinka codsanaa ini maxaa la yidhaha oon is xurmayno oo la kala dambeeyo oo ruux la riixo oo aan jirin, ruux la aflagaadeeyo oo aan jirin, maadaama waxay dhacay waa wax sharci ah, sharciyaan ku soconnaa. Marka dhibaato aan loo baahneen iyo buuq aan loo baahneen ammaan keenin. Intaasaan idinka codsanaa. Nabad ha lagu joogo, edebna aan yeeshanno. Reer Wajeer dantayna ku jirtaa inin annaka is xurmayno oon is ilaalin.
Sisi tunasema kwa ndugu yangu Ahmed ya kwamba hii ni jukumu kubwa kutoka Mwenyezi Mungu, na iko siku sisi wote tutaulizwa mbele ya Mungu ni nini tumefanya na ile cheo Mungu alitupatia na tulifanyia nini mali ya wananchi, na lazima tujichunge kwa ajili hakuna mtu tunachukia. Ile mtu tunapenda kama watu wa Wajir ni ule mtu anatii sheria, anaogopa Mungu na anafanyia wananchi kazi.
Waxaan qorneen ma dhacaan, wixii Ilaahay qoray unbaa dhaceen. Taariikhna hadday qoran tahay, malakumowt hadduu ku haayo ma celin karno annaka, soo maaha? Tan waa maqaadir Ilaahay dhacday.
Cid cidda kale u haysato male, cid inaan xumeyno aan ugu talagalno male. Waa go'aan reer Wajeer ka soo baxay, waa go'aan idinka idinka soo baxay inaad ma aragta gavanaagii aad dhahdeen maya, ku kalena ha imaado. Waa wax dhacay. Marka reer Wajeer, aniga waxaan idin leeyahay dad walaalaan nahnay, ceeshoo milix baan ahaan jirnay, dad ma aragtay cuntada wada cuni jiraan nahnay oo walaal ah. Qabyaalad wax ay noo tari male. Nin walba markuu dhinto keligiisa qabri la dhiga.
Madaxtinimada iyo mulkiga Rabbigaa bixiya. Kii shalay madaxuu ahaay intaasuu Ilaahay ugu calfay. Midka hadda aan keennana waa mid asaga la shaqaynayay, Ilaahaa u qoray. Aniga waxaan ka dardaarminayaa gaabanaha dhibaato badan haddii kugu soo wajahda iyo qaarba hadduu kugu soo wajaha, Alcadaala inaad noqotid oo ummadda cadaalad ugu shaqaysid kolley.
Hafla ya kuapishwa kwa naibu gavana wa Wajir umekamilika sasa hivi na atakuwa gavana wa tatu wa kaunti ya Wajir. Abdihakim Samo, Runinga ya Alpha, kaunti ya Wajir.